Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kama nilivyokuambia kwamba leo bwana mimi niko hapa kwa Hamisa Mobetto, nitakuletea vitu mbalimbali ambavyo Hamisa bwana kaweza kuviposti, na hapa ameposti picha zake katika mwonekano mzuri huo, alafu nakuja na kusema kwamba meet me where the sky touches the sea. Huyu akasema kwamba nakupenda bila rushwa wewe dada, yani ni kutoka moyoni tu. Nakosaga bando kwamba nakosaga bando kwani lazima nigongee simu ya Mr. Nikipita kwa Insta yako na furahi na rizika, Mungu akutunze. By the way, huyu alikuwa anasema kwamba akikosaga bando kwenye simu yake lazima agongee simu ya bwana yake, na akipita Insta akiona picha za Hamisa basi anafurahi mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba the beauty of Tanzania, kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto, ila wewe dada ni mzuri mno, kwa sababu kwamba kiboko ya Juma Lokole, kwa sababu kwamba minaji wangu una dunia yako Hamisa, kwa sababu kwamba leo hakuna maokoto, kwa sababu kwamba bora ulikuwa na madevu kuliko Didi. Huyu akaja akasema Bi Hamisa, kwa sababu kwamba ex shemeji wa Pididi. Huyu akaja akasema kwamba you are so cute always, kwa sababu kwamba my fine baby so beautiful superstar Mobetto ni mmoja tu, nakupenda sana, kwa sababu kwamba beautiful the mermaid has left the ocean, kwa sababu kwamba ila Azizi anakojua pazuri hapa, makando kando hakuna, kwa sababu kwamba hii nchi ngumu sana, huwezi amini leo nimeona kipofu katozwa hela ya kumuona daktari. Ukimwangalia Hamisa bila makasiriko ni mrembo sana, ila ukimwangalia kwa makasiriko ya maisha ya watu plus ugumu wa maisha lazima umkosoe, ila niseme tu ukweli Hamisa ni mzuri mno. Huyu akasema kwamba kwa hiyo Aziz Ki ndo kusema, kwa sababu kwamba nice picture proudly Somali, proudly Somali, Swahili, Arabic, Oromo, Persian, Tatari, Barochi, Desi, Indian, Takei. It's wonderful. Thank you, thank you from Senegal. So hii hapa anasema kwamba picha za Hamisa Mobetto muonekano wake ni kama Msomali, Mswahili, Mwarabu, Oromo, Persian, Tatari, Borochi, Desi, Indian, Takei. Kwa sasa kwamba classmate wangu huyu akasema pia kwamba mubebe, kwa sababu kwamba Hamisa mwanamke pekee anayekula bata kwa pesa yake. Huyu akaja akasema hadi raha jamani, kwa sababu kwamba nimependa jinsi ulivyo Mobetto, umependeza, hot queen, pesa azizi, maisha ni kuchagua uingie kwenye system ama bata vacation kwa sana. Hamisa ni mmoja tu. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, Mama Dailani, show me your ways, kwa sababu kwamba we ni mrembo wangu na kukubali sana very much, kwa sababu kwamba rafu huringi hata Aziz Ki yuko wapi jamani, kwa sababu kwamba lizuri nice beautiful. Ila kuna wanawake wazuri jamani, mashallah, mwanamke mazingira bwana. Hamisa naomba wigi moja Hamisa, kwa sababu kwamba yani kameramani du ameua sana, kwa sababu kwamba kama umemsahau vile, kama tumemsahau vile, kwa sababu kwamba Mobetto, kwani nani hampendi mwanae? Hilo nalo ni swala la kujitapa, kwa sababu kwamba kwetu anasema ulivyoenda kwa Chris, kwa Rick Ross hukukutana na Pididi kweli? Kwa sababu kwamba huyu mkikutana huwa anakuwa msemaji, huyu mkimtukana huwa anakuwa msemaji wake ghafla. Kwa sababu kwamba I'm feeling good baby, do me too baby, do me too baby. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tufanyeje? Kwa sababu kwamba kisu hicho. Welcome to my beautiful country Ivory Coast, in Asin Mafia. Huyu akaja akasema heshima kwa Hamisa. Kuna mdada sasa hivi anajiangalia kwenye kioo kama amefanana naye. Huyu akaja akasema kwamba you are breathtaking inside and out. Your beauty shines in every way and your confidence is simply irresistible.
Huyu akaja akasema pia kwamba cute Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba mbuga yetu ya Tanzania iliyobaki, my role model. Huyu akaja akasema absolutely, cute Hamisa Mobetto, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, maumivu ni dawa. Kwa sababu kwamba Azizi chombo imegoma kabisa kurudi. Kwa sababu kwamba Hamisa naomba hiyo kamera nitunzie, kwamba naomba ya kamera kwamba naomba hiyo kamera nitimize ndoto zangu. Kwa sababu kwamba asante sana Hamisa kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya pale Jangwani. Hakika wana Simba tuko nyuma yako mwanajeshi wetu. Yakaja kwa kimoja za moto kwa sababu kwamba switi wa hati, kwa sababu kwamba mrembo wangu Zuchu so beautiful, mrembo wangu Hamisa, okay. Huyu akaja akasema so beautiful. Huyu akaja akasema blossom. Huyu akaja akasema kwamba umekuwa adimu sana, uko wapi mama? Huyu akaja akasema kwamba go and meet your ex not me, I prefer my woman. Kwa sababu kwamba Hamisa nakupenda sana we dada, ni cheki kwa anasema ni cheki kwani mi bisho nitakuhudumia na naweka za kwamba nina heka za kahawa Ruvuma. Huyu akaja akasema so lovely, nakupenda sana. Kwa sababu kwamba Mobetto wewe hunaga picha na Pididi. Huyu akaja akasema Hamisa, when it comes to you I don't know what to say. Kwa sababu kwamba Hamisa karibu Waterfall Moro Town. Kwa sababu kwamba God bless you always wherever you are. Kwa sababu kwamba nachojua mimi ni kukupenda na kukuombea. Kwa sababu kwamba keep going Hami, we love you so much. Kwa sababu kwamba zile nywele za milioni 7 kama nai. Kwa sababu kwamba picha taifa. Huyu naye ni kivutio nyie, dada mzuri kweli kweli, mrembo wa Tanzania. Usije ukaenda kwa Didi dada. Kwa